Maneno yalikuwa mengi kwamba huna cheti na vitu vingine. Hiyo situation ilikuwaje na ilikuathiri vipi kisaikolojia wewe kama mwalimu, lakini pia unajua kabisa vitu vyako vipo kamili?
Wewe unaweza kushtuka mtu akakuita jina lako. Kama kwambia wewe unaitwa Neema, alafu ukastuka kwa nini umekuita Neema? Sasa ni kwamba ni kweli, unajua kila mtu ana haki ya kuzungumza na huwezi kujua anazungumza kwa nia gani, kwa nia mbaya kiasi gani. Lakini yote kwa yote mimi nilikuwa sina shida ya hilo wala sijastuka kwa sababu ni kweli mimi nimesoma na vyeti ninavyo. Lakini kilichonishangaza kozi zote ama za CAF au za FIFA, mwenye mpira wake hapa ni nani? Si TFF. Kwani si kwani kwenda TFF tukauliza, bwana huyu bwana anasikia na vyeti. Vipi? Basi msiende huko. Wangenifuata mimi mwenyewe basi. Au wangenipigia simu. Lakini sikujua kwa nini ilikuwa hivyo, lakini mwisho wa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umo umejua kwamba muongo nani, mkweli nani na uhalisia uko wapi. Hilo basi ilikuwa iko hivyo.
Mpaka sasa labda Simba baada ya kushinda labda wameongea na wewe chochote kuhusiana labda na kusalia klabuni hapo?
Unajua kazi tuliyoko ni kwamba kwenda kwenye haya mashindano. Tumeenda kucheza mechi ile na bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Kinachofuata sasa hivi ni kusubiri mechi nyingine. Ndio maana nilivyosema kwamba kabla ya kurudiana mechi ile tunakwenda Mbeya. Kwa hiyo tukitoka Mbeya kuja kwenye mechi yetu ile nyingine. Tukimaliza mechi hiyo nyingine, hakuna siri. Kama kutakuwa kuna jambo lolote nataka kuendelea, hatutazungumza tu hadharani.
Labda mambo ni mazuri.
Hatuwezi kuwa kama wale waliosema huyu ana vyeti, hana vyeti wakati anavyo. Hapana. Ikifika swala la kuzungumza kweli, tutazungumza kweli tu.